Na muko nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, tukiwa tuko majira ya saa 6 sasa Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJ pia bado nakurushia haya matangazo. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Tembelea pia Mwangaza TV ili uendelee kupata matukio yetu, ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Jamani, hali imerejea, imeanza kurejea Tanzania kwa kausalama kadogo kadogo. Hali halisi ya sasa Tanzania ikoje? Ziara za rais siku hizi zimekuwa nyingi, kutoka Europe direct kwenda Egypte, kutoka Egypte kwenda Qatar, na hivi alikuwa yuko Qatar na kuna ziara nyingine pia inatarajiwa kufanyika. Hizi ziara ziko na faida gani kwa Wakongomani kwa sasa hivi na kwa kipindi hiki? Na pia tutakazia kukamatwa kwa Masunzu, nini mitazamo ya Wakongomani, nini maoni ya raia walio wengi? Sababu pia nimepata mitazamo ya raia wengi, tutakwenda kusikiza baadhi ya mitazamo ya raia wengi kulingana na hali ambayo iko inatokeza baada ya kukamatwa kwa Pacifique Masunzu. Tutaungana na mchambuzi wetu Bwana Mwinyi Amadi ili tuweze kusongesha hili kitu kwa pamoja. Yeah, salama. Yes. Ya, huku ni sawa bwana.
Tunajua popo ana makusudi ya kulala kichwa chini, kumbe uwezo wa kulala anaangalia juu anao.
Ah, ya makusudi yake tu basi.
Popo anajishaua sana, unaweza kumkuta kichwa ananing'iniza chini.
Kumbe na uwezo wa kulala kichwa juu.
Sasa ukitaka ujue kama popo ana kusudi, pitisha jue chini, unamwona ananyanyuka na hata inama tena. Vipi mambo mengine?
Mambo mengine ni sawa bwana. Sema tumepoteana siku mbili tatu hizi. Harakati za Mama Samia bwana.
Bwana, dunia inaelekea pabaya bwana.
Harakati za Mama Samia kwenda kuapishwa kwenye uwanja wa jeshi bwana.
Huyu mama yanayoendelea hivi, unajua tunavyoongea na wewe, ungekuwa Tanzania tungeongea.
Yeah.
Kuna taarifa imetoka kwenye serikali, makamanda na mapolisi na maafisa juu na mitandao yote mpaka sasa hivi tunaongea inadhibitiwa na serikali.
Yeah.
Yaani yoyote anayeishi Marekani akituma hela kutumia ndugu yake ni lazima utoe maelezo makubwa. Unaombwa vitambulisho vya huyo mtu, yani wanakugagua kabla hiyo hela haijatoka kwenye benki, wanakugagua kwanza wewe mwenyewe kama ulishiriki kwenye vurugu au kwenye masuala ya mitandao. Wakikukuta upo na nini, basi hiyo hela ujue basi hautaipokea.
Kwa hiyo tuzungumzie hali halisi sasa hivi Tanzania. Nini kinaendelea Tanzania kwa sasa hivi?
Sio nzuri, sio nzuri. Mimi sababu naongea, sio kusema taarifa napewa, naongea kitu kile ambacho dada yangu yuko pale Kiwalani, dada yangu mwingine yuko Upanga, dada siwezi kuwataja hapa, wasindo wakakabwa usiku. Kaka yangu yupo hapo, na nikitaja wengi wenye wananifahamu wanamfahamu, na kuna watu wananifahamu. Yani familia, mimi mdogo yangu babu ndo alikuwa anasafiri anaenda Kongo, sijui kama amesharudi, anafanya kazi ya truck na yeye. Yani wote wapo hapo. Na shemeji yangu alikuwa mkakaka yangu Janvier, nilikuwa naongea naye jana mpaka akaniambia, shemeji, usiongelee masuala ya siasa. Yani ukituma message ya kwanza inakwenda, ya pili na tiki, ukiona ina tiki tatu manake kule ameshadakwa, wameshamshika.
Kwa hiyo sasa hivi Tanzania usiongelee siasa.
Usiongelee siasa, ongelea mambo mengine. Kama una kidemu chako mwambie nakumisi baby, nakumisi sana, yani vitu kama hivyo usiguse.
Mitano tena.
Yani inakuwa kama Rwanda.
Lakini ukiongelea mitano tena sawa.
Hapo ukiongelea mama anapiga mwingi, ehe, hapo sawa.
Ni sawa.
Lakini mimi sijapenda Wamarekani wanavyotaka kuingiza mkono Tanzania, sijapenda.
Mm.
Sijapenda. Marekani hajawahi kuingiza mkono kwa nchi yoyote ikanusurika ikatoka salama.
Mm.
Ila ili swala wenyewe wa Tanzania walimaliza. Unajua Nyerere alimaliza mambo ya ukabila na hii democracy. Unajua democracy hii, mimi nitajaribu tuongelee kidogo leo kama ndio kifungua mlango.
Mm-hmm.
Democracy ni ya wajinga.
Mm.
Turudi huku nyuma, hiki kipindi kenye ambacho kitakuwa na serious democracy. Ukisikia mtu yoyote anataja democracy, manake ni mjinga.
Mm-hmm.
Democracy ni ujinga uliopandikiza, yani tuliopandikizwa na wazungu.
Mm.
Unashangaa na Wakristu, unashangaa na Waislamu, hawa sio kwa Waislamu. Unasikia anakuambia hatuna na uhuru wa democracy. Unamuuliza hivi, ni kitabu gani wewe unachosoma kinakwambia democracy? Korani inasema democracy
Mm-hmm.
au Biblia inasema democracy? Mungu baada ya kuiumba dunia alivyoimaliza tu akaweka masharti. Kulikuwa na democracy hapo?
Mm-hmm.
Mungu alivyomweka Adamu, akamweka Adamu,
Alimpa masharti akamwacha kuwa huru.
alimruhusu aishi, lakini akampa masharti. Sasa masharti haya tunayakimbia, tunayakwepa. Ukienda katika kitabu cha Walawi kama 1:11 au 11 kusoma 1, Mungu alimpa masharti kibao, kama ni Musa, kama ni Ibrahimu, nyama utakaokula, yani masharti yalikuwepo mpaka hivi sasa. Watu yote tunakwenda tunamtindililia Yesu, demokrasi kwa Yesu tunaipeleka huko. Lakini hapa hapa ku demokrasi kwenye tunasema demokrasi, ushoga sio demokrasi. Ushoga upo mpaka kwenye makanisa. Sasa Yesu na ushoga wapi na wapi? Leo tunasema makanisa, wewe angalie nchi yetu ya Kongo na Tanzania, ndio nchi ni makanisa mpaka na shetani anashangaa, na ndio nchi ni kuwa na vurugu. Sasa nikuulize kitu kimoja, kati yetu sisi wenye kuwa na demokrasi na kati ya waliotangulia manabii na mitume wote waliotangulia na wote, ni wanani zaidi Mungu alikuwa anawasikia? Na wingi nimeshakaa mimi, nimeshazunguka mastate ya kutosha, kwa sababu mimi nafanya hiyo kazi ya truck. So kutoka sijui hapo ulipo kufika sehemu fulani, nasikia kuna malalamisho, wanasema kuna mabaria, askari wanaomba hela, wanaomba sijui wanafanya nini. Ikiwa kama wanaomba hela na hawanyanyasi wale watu, hawawapigi kusudi, sababu kisa ni nini kwanza kufikia mtoto mpaka alie? Ni njaa au ni nini? Hawa hawaombi hela kwa sababu ya kusema kunyanyasa watu, hawalipwi. Wanawapambania nini? So wanatupambania ni sisi. Sisi tunalala, tunakula, yani tuna maisha bora. Wenyewe wanalala kule, wakinga kule, ba M23 wasije wakaingia. Sasa hivi tunavyofikiri kule wanakula wale majani, kwenye serikali wapokee chochote. Alafu kuna kipindi kilipitishwa kwa redio hii inasema kama hawataki waache kazi. Kuna kipindi kilipitishwa waache kazi kama wataki. Tuambiane ukweli, tusiwe wanafiki. Njaa ni kitu kibaya sana. Kongo yetu imeharibika muda mrefu sana. Hawa ni wa siku mbili tu, uone wanavyolia Tanzania. Wale kule wanalala. Mwenye ambaye anajua kama alipitaka mservice renseignement au ya uaskari atajua machungu ya uaskari inakuwaje. Hiyo ndio unasaini mkataba. Hata pale Ukraine wanahitaji kula, wanahitaji kulala vizuri. Waskari wenye kwa Marekani, Ulaya, weko na treatment nzuri sana. Hakuna mtu anakuambia uaskari unaenda manake ni mateso. Ni mateso kwa adui, lakini sio kwa maisha yako wakati haujaingia kwenye front line. Mvua inakupigia, unavaa ile combat na nini, unakaa. Yes, hiyo unatakiwa usurvive.
Lakini sio kwa njaa. Njaa, askari ni mtu anatakiwa kukabidhi chakula kwa raia. Leo raia wanakula vizuri, wanajilimbikizia mahela Kinshasa, hawa huku weko wanakufa. Ni hivyo nafikiri weko pale kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya wewe ulale vizuri, unaamka hapo unapika, unafaa vyombo vyako habari na unatoa taarifa, wewe mwandishi wa habari, bila ule kukinga kule. Wewe unafikirije? Leo tukwambie sasa, nirudi kwenye point. Kutoka Texas au kutoka Georgia kufika mpaka Texas utakuta mabariere isiyopungua 45 ya kutoa pesa. Ila wazungu hii bariere walijifunza wakutaka kuweka mtu pale, kuna kitu wanaita easy pass ya mubarabara. Easy pass inakuwa ina scan kila fasi, utaona unafika unakuta wameshajenga kama ukuta pale, kuna mashine unatakiwa ulipe gari yako ukipita. Kama ukipita bila kulipa kule passing no pass no stop, kwa hiyo itachukua plate number ya mbele au ya nyuma, inategemea na state yenye ambayo unaishi. Itachukua plate number, alafu baadaye watakutumia hiyo ticket, au uwe na easy pass yako kule mbele, iscan ibebe pesa kwa ile gari yako ndo upite uende. Kuna ya $5, kuna ya $4, kuna ya dola. Sasa uniambie kama ulitoka kwa mfano ni Vermont, huko naenda kama ni Arizona unaendesha ni almost kama 2800, 2500 na iko kama 20. Ni hela ngapi? Ni hiyo kitu kwanza, mtu unapongea compare na kwenye unaishi ipo, yani kabla ukitoka, kabla hujaingia mu downtown, kama ulikuwa mu highway utakuta unaweza kaikuta iko hata sita easy pass, pengine utalipa $3, pengine unalipa $4, pengine $5. Wa matraki ni dola mpaka 20. Wazungu walijifunza waweki watu hivi ni vya nini? Na wakati mnafanya kazi, watu wanafanya kazi wanalipa taxi,
Na hiyo pesa pia
na hiyo taxi ndio inatengeneza barabara, lakini wanaweka na ingine barabarani.
Na ndio hizo pesa ambazo pia zinachangia kwenye maendeleo ya nchi ni tofauti na huku kwetu. Sasa huku kwetu watu wanachangia pesa lakini hawaoni faida yake.
Sasa huku kwetu ndio, huku kwetu inaenda mifukoni kwa sababu wale wenye kukusanya ile pesa hawalipwi. Jana niliona kipindi Baraka One walikuwa wana discuss kwa sababu ya maandamano. Nilifuata kwenye Baraka One TV walidiscuss, walikuwa wanachambua, wakachambua, nasema walivyoandamana na wale mapolisi walikuwa wanasindikiza kwa sheria. Watu wakiandamana, wale mapolisi sio vibaraka. Hata Marekani popote kunapopatikana watu wengi, ni hii tu iliyotokea Michigan. Haya, rafiki yangu mimi jana alikabwa Memphis, Tennessee, eko anakaa kwenye truck, watu wakafika tu pale wakaanza kukorobosha mlango, akafungua akakata ile loko, jamaa kaona hivi ndo kuruka kwenye truck, ndo kujitupa kupori, akacha truck. Mliona kipindi cha hapa cha Trump hapa, watu walikufa vibaya California. Unasikia ulisema na chochote? Ulisikia mmoja wa mataifa anaitwa asema waende wafanye uchunguzi Marekani, watu wanakufa. Indiana walikufa vibaya, Illinois watu walikufa vibaya. Kuna uchunguzi wote ulifanywa? Na kuuliza we baba waandishi wa habari, hawa si ndio watuletea lugha, tunakuwa tuna Kifaransa petete petete, kila siku tunaongea Kifaransa na lugha yao Kiingereza. Ulisikia uchunguzi unafanywa?
Kwa hiyo tukisema kwamba yanayotokea huko mauaji na mambo mengine na sisi pia huku yakitokea ni sawa sawa. Kwa nini sisi sasa wanatulazimisha kuingiza tume za mauchunguzi na wakati huku yanafanyika na hakuna kinachoendelea? Utofauti uko wapi kati?
Si ndio nakwambia, ndio maana mimi simuungi Mama Samia kusema nachosema, ila inatakiwa matatizo yetu tusolve sisi wenyewe.
Sasa viongozi hawataki kusolve matatizo sisi wenyewe.
Unaona, tusolve.
Hapo ndo kuna
Hawa wana matatizo kibao. Hapa nikwambie kwanza, wewe mwenye kusema democracy, tuweke sawa. Tunaanza kwenda mwezi wa pili, hatujalipwa, tuko tunafanya kazi. Hii ndio serikali Marekani, Ulaya, Marekani niwe ni kushut down, hakuna kazi. Watu wenye walishafukuzwa kazi ndio usiseme. Wache kuponda kwetu. Mimi nipo hapa, mwenye ambaye anaweza akasema kabisa aweke hapa tufanyie nini mulo hapa, aniambie state ambayo naweza kuwa. Kuna ma state nyingine unakuta watu wanakoroma tu Mpaka unajiuliza hawa watu watafuia hapa chini ya bridge. Mnafika mnapaki truck hivi, unakuta mtu anakuja na bisha kuangalia hivi, yani ni tuache hivyo vitu, sisi tupambane. Tulikuwa nafikiri mimi nilikuwa wakati nilikuwa Afrika nafikiria ka Ulaya bwana kuna hata mihangaiko, lakini kuna mihangaiko ya balaa ya hatari.
So
Tuache kuponda nchi yetu. Demokrasi ni wewe mwenyewe kupambana na hali yako. Marekani hali ni ngumu, nyumba unalipia 1800 inategemea na state unaishi na town yenye ambayo unaishi, vile yenye ambayo unaishi inategemea. Kuna wenye wanalipa mpaka 2000 chumba kimoja, 2000 kama ma New Jersey, ma New York, hakuna penye utapaki gari. Unaona, labda uende kwa Chicago kule kuna labda cheap labda kama Lansing, kama vile Holland, Michigan, lakini ukiingia kama ma California, mtu anakaa mpaka kwenye studio analipa 1400. Kama naongea uongo, apita hapa kuma Vermont kula masete haieleweki.
So
Sasa kwetu mtu una haki kwa mwezi 4000 alafu unatumikia kazi ya $15. Hapo hapo kuna insurance, hapo hapo na gari yenyewe ulishachukua, yaani hapo hapo kuna hauna food stamp, hauna medical, hauna chochote, na unaomba hapo hapo, siumwe na homa. Ukiumwa basi kesho unakuwa homeless.
Tukazie hili swala la Watanzania. Maisha yameweza kurejea pole pole, maisha yameweza kurejea pole pole, lakini
Saa ya turudi kwa pointi. Kwa hiyo Mama Samia, kinachoendelea hichi kinachoendelea kwa Tanzania, hali ni ngumu. Kwa mfano leo jana taarifa imetoka inapigwa marufuku kutuma message yoyote ya kisiasa, hairuhusiwi.
Ama kutuma video yoyote ya matukio yote yaliyofanyika.
Inapigwa au kutuma video au kusambaza video.
Waweje sasa hivi?
Watanzania wasiruhusu hii hali iendelee, sababu kinachoendelea hakitamuumiza Mama Samia, kitaumiza ni Watanzania, sababu hapa Marekani ameshatoa kauli ya kusema kama uchaguzi haukuwa wa uhuru. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anataka aingize mkono pale. Sasa nawaambia Watanzania wa makini, Marekani haijawahi kuweka mkono sehemu fulani, hiyo nchi ikanusurika. Tunaona Libya, tunaona Libya. Haya matatizo wakae chini wayazungumuze wenyewe. Sisi Kongo hata Tanzania ni moja. Kuna Wakongo wanaishi Tanzania, kuna Watanzania wanaishi huko, ijapokuwa na bahari. Sisi wote ni wamoja. Tanzania ikiharibikiwa, sasa hivi wanasema mfumo wa njaa, haki ya rais wa Zambia. Kama hapa niye mtaharibikiwa, sisi huku tutasemaje? Hatufikii huko, sababu kuna watu wengine wanaona ni kuendelea Tanzania kama ni kawaida. Yaani maji yanakotoka kukichafuka huko, wewe na unayechota maji unafikiri utakunywa yapo safi?
Kunywa maji machafu tu unasema.
Ile bandari ya Dar es Salaam inachangia pakubwa sana sisi kwa usafiri. Nini weni kwa Uvira, mnajua wapi maeneo yote. Sasa huku ukisha kuwa mambo yaeleweki, kwa hiyo huku nako kutakuwa ukame. Ni kama vile tuseme Zambia, Kasumbalesa kuna chafuka, njaa ni moja kwa moja Lubumbashi na wapiga. Kwa hiyo kinachoendelea Tanzania, tuna wandugu, tuna wadada, tuna washangazi, sisi tunaingiliana kuoana, tuna mpaka. Wanaokufa pale ni wadada wetu, mashangazi wetu, wana uchungu hivyo hivyo wetu wa Tanzania. Watanzania hawataki kinachoendelea Kongo. Kwa hiyo wakae chini, wasikubali nchi ya wazungu waingize mkono pale. Haya yametokea, yametokea. Wao wafanya siasa wapunguze makali wanayotumia ya waskari kuua watu, wapunguze, wajisalimishe kwa raia, waite raia wawasikilizishe na mambo yaende vizuri, lakini kutumia nguvu haiwezi kasaidia chochote.
Yeah. Sasa nafikiri hilo litakuwa linaenda kwa Tanzania. Bwana, umemwona mzee wa nchi alikuwa Ufaransa, baadaye akaja akaenda Egypt, baadaye akatoka akaenda Qatar. Kwenye mkutano wa kiuchumi wa kimataifa kulikuwa kuna marais wengi sana, mpaka alikutanana na rais na mfalme wa Ubelgiji Philip, alikutanana pia na marais wengine wengine, lakini ujumbe wake ni ule ule tu, nchi yangu inavamiwa na Rwanda, nchi yangu inavamiwa na Rwanda. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia rais wa nchi, Kila endako ni kulia tu, kila anakwenda ni kulia tu, mpaka wapinzani wanachoshwa na hii tabia. Hii tabia inaiweka wapi Kongo?
Hii tabia ndugu yangu kwa kweli ni huzuni sana, ni huzuni sana. Unajua, mpaka mimi siwezi kuzungumzia nikasema huu ni rais wa Bakasai, huu ni rais wa Wakongomani, huu ni rais wetu. Mama wa kwanza aliyotoa kauli, rais gani wa kulalamika kila siku alikuwa ni Mama Samia, kama unakumbuka. Mama Samia aliwahi kumulalamikia sana, na tangia hapo hawajawahi kuwa na mahusiano mazuri sana. Ila unajua wafanya siasa hawana urafiki wa kudumu wala uadui wa kudumu. Ni watu ya sio watu. Ukisikia ndugu yako anaingia kwenye siasa, wewe achana naye, mwambie sema bye. Unajua angekuwa anafanya hivyo, nguvu ya kuwapiga ba M23 anayo, tungesema anawapasha kama vile Putin anakuwaka anawapasha, anawaambia mtakachokiona cha mtemakuni mtajuta kuzaliwa. Na ni kweli, ni muda wa siku mbili watapata. Wakipigwa wa NATO wanakuja wanalalamika, sababu ile vita iko pale sio ya Ukraine, ya NATO inapigana na hatukwenda huko. Rais ameshalalamika sana na mpaka maadui wamemchoka. Unaona? Sasa wewe ulishakuwa kuringi tangia ulianza kuseresere, unarudia nyuma, tutaenda kujigonga kujiwe na ndo watakushambulia. Unaona? Raia ilishampa mkono Rais Tshisekedi, ilishamuunga mkono pakubwa. Hawa wazalendo ni raia, hawa wazalendo wameshajitoa na kuungana pamoja na majeshi yenye ambayo juzi, kama sio juzi ni jana, uliongelea sana, mlikuwa kwenye kipindi cha uchambuzi, watu wanaofuatilia taarifa, mlichambua hivi, kuna waskari wamemaliza mafunzo wa wapi Kamina na wapi mabilioni manake kama ni matranti kama ni kombie. Hawa waskari baada ya kumaliza kuwapeleka kwenye vita, swali lenye ambayo uliacha watu walete comment, wanawekwa wanapelekwa wapi? Ni tabu gani anashindwa kuona rais asije akabadili hawa viongozi wenyewe walishaonekana kama takataka, waondoe alete wengine wapya? Hilo ndo lilikuwa swali lako katika mazungumzo yako. Uliacha pointi pale. Shida tabu tunayokuwa nao ni nini? Uliacha watu waje walete majibu, lakini kwenye uchambuzi na maoni ya watu niliona watu wanaongea tofauti sana. Huyu mchezo tunaanza kuusitukia sasa. Huyu mchezo wa rais wetu unakuwa kama mchezo wa Netanyahu wa kusitopenda kuimaliza hii vita. Au turudi kwenye kauli ya Kagame ile aliyofanya hotuba, the President Tshisekedi, he knows what is the problem, is the owner who knows the problem. Alisema Rais Tshisekedi ndo mwenyewe anajua sababu. Turudi kwa ile kauli ya uporojo ya rais wa Rwanda, sababu havieleweki. Kuna watu wanasema Yakutumba alishakuwa mwenye hali ya kikosi, na huyu mwingine sijui ni nani huyo, sijui Erne ni nani, walishaingia mcommandment ya waskari. Hii ni kosa ilifanyika kubwa sana, hawana gisi walikuwa. Kwa hiyo ni shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni kuandaa namna kuangusha miji ingine. Hakuna kitu kingine, hakuna kitu kinakuwa inajistiri kitu kama hivi Kenya ambacho rais anaenda. Alienda Ufaransa akalalamika kwa Macron, akarudia akaenda Egypt. Ni kula kila kokote anaenda ni kulalamika. Eh? Hata wewe ungekuwa na tuseme, sikuongelea kwa ubaya, sema natoa dharau kwa rais wetu. Rais aheshimiwe, ni rais wetu. Lakini ukiwa na mwanamke au mwanaume wa kulalamika tu kila siku, hapambani kwenye maisha, ni wa kulalamika tu, anakaa nyumbani analalamika tu bwana, Hata huyu mwanamke shata kuchoka. Eh? Wenzio wanaenda wanapambana kupata hela ya kuja kulisha watoto, wewe unalalamika tu. Unalalamika tu. No, toka nenda upambane. Na huyu mwanamke anaona unapambana kiasi gani. Hata sisi wanaume, unaingia nyumbani mwanamke kufika tu anaanza malalamiko kila siku. Ndugu yangu, hautakaa unakaa kwa hiyo nyumba tena. Malalamiko yawe na Mungu, yaani hawe ni kidume. Haya, Nanga anamwambia hivi, kama yeye ni kidume hajafungue yeye airport. Tunaona kama ni dharau hiyo. Rais aache kuzunguka, ameshazunguka sana, ameshazunguka sana, hakuna nchi, wameshamchoka.
Na katika
Aache kujionesha ile tunaita nini? Kujionesha udhaifu. Aache kujionesha kuwa hiyo udhaifu sana.
Nchi zote
Yeye ana nchi yake. Kongo ni nchi kubwa, inaheshimika.
Dunia yote inajua kwamba ashasema hivi. Kote kwenye anaenda anasema ni yale yale. Watu washamsikia na mpaka wamechoka. Masunzu juzi amekamatwa na kupelekwa Kinshasa. Wanasema kuna makosa ya uuzwaji wa silaha, wanauza silaha kwa adui, wanapea silaha adui, na pia kuingia kwa magaidi Nzibira ni moja kati ya pointi mbili muhimu ambazo zinamfanya yeye aweze kukamatwa na kupelekwa Kinshasa. Bado yupo kwenye uchunguzi, endapo akikutwa na haya makosa anaye anajikuta korokoroni kama majenerali wengine. Lakini kukamatwa kwake kumefanya jamii ya Watusi wasimame na kuanza kusema amefungwa kimakosa, wakati wao mwanzo walikuwa wanasema kwamba Masunzu ni adui wao, anawazuia mipango yao. Hili swala likoje?
Wenye Rwanda ni wandugu wenye ambaye tuliwaweka mu Rwanda. Yoyote unamsikia mwenye Rwanda anaishi, wenye Rwanda weko hivi, wenye Rwanda wapo hivi, wakishambuliwa, wakiona kama wanapoteza mwelekeo, wanaenda kwenye serikali. Uliona walivyoshambuliwa Minembwe, walianza kufanya vikao na kusapoti serikali. Ni wanafiki. Wenye Rwanda ni wanafiki. Na ukiishi na mtu mwenye ambaye katika watu unaweza ukakimbia, kimbia kuishi na mtu mnafiki. Mnafiki ni mtu mbaya sana, hawana msimamo. Wenye Rwanda hapa ndo tutajua. Nyerere alisema pale Rwanda kuna kabila moja tu ya wenye Rwanda, wasimidanganye. Hawa ni wenye kutuingilia kiundani kujua kinachoendelea kwenye serikali. Ni Rais tu Tshisekedi hajitambui. Rais wetu ni mwoga, hana maamuzi. Ijapokuwa mimi sijapenda kabisa hii ambaye wanamupakapaka mafuta asali, babetami mabeba ba M23 ba nini. Hapana, tunampaka mafuta. Tuache kumpaka mafuta rais. Rais anapaswa kufanya ya kutosha, afanye vitu vya kutosha, watu warudi kwenye makazi yao.
Je, ni haki kukamatwa kwa Masunzu?
Kukamatwa kwa Masunzu, hii Masunzu kwanza anakamatwa, amechelewea kumkamata, amechelewea. Ni mara ngapi tumeongelea kama waskari wote wenye walitumika na Kabila, wenye walifanya uasi, kama anataka kweli Kongo ibakie Kongo mpya, yoyote mwenye anajua alifanya uasi na eko bado ana mwali ya kusuasua, aondoke. Ila mwenye ambaye alikuwa adui wa Kabila, wa Joseph Kabila, atumike naye. Kwa mfano alichokifanya tofauti ni nini? Kwa sababu mtu mwingine atakuja anasema ina maana nataka kutuambia na Jean Pierre Bemba akamatwe. Jean Pierre Bemba alikuwa adui wa Kabila. Eddy Kapend alikuwa adui wa Kabila, na ndio maana wakati aliingia tu aliwahi kuwatoa hawa kusudi apate information na wawe defense kwake. Alifanya hicho kitu. Lakini hawa wenye ambao walikula asali pamoja na Kabila wote hawa, yani wote wasugue bila kuangalia ni nini, bila kuangalia watasema ni serikali ya ubaguzi ya nini. Yeye anajua anachokifanya.
Wote wasafishe. Hayupo kwenye raia, hafukuzi raia, sema wao Uvira usikae Lubumbashi, usikae Kinshasa au kapitali. No, hiyo ni commandment. Yeye ndo baba wa sheria wa askari, hapangiwi cha kufanya. Rais ndo mwenye watoto, watoto ni waskari, ni watoto wake yeye. Nani aondoke na nani abaki, hapangiwi. Ukifa upo muhali ya uaskari, haulalamikiwi kama raia. Askari hawa, yani mtu akishakuwa commandment ya askari akiuawa mule yani hiyo alisaini kufa, hakuna malalamiko. Hiyo ni mandatory, ni sheria. Lakini yeye hana haki ya kuwapangua wote. Kwa nini anawaweka? Hata kwenye chama chake walishamwambia, raia yote ilishamwambia hawa watu nzinga nzinga wasafishe wote. Moja, mbili, asiwe na confiance na wenye Rwanda. Haya, leo sio mada, tunaona kinachoingilia leo. Napewa taarifa kama kunakamatwa wenye Rwanda wasiopungua 10 Tanzania. Unaona eh? Kwenye taarifa kuna mtu amenisukumia hako ka message, wanasema ni kuchochea pakubwa sana. Haya, sio mada yetu. Yeye Rais Tshisekedi awasafishe wote, kama akitaka tu vita hawa ba M23 hawakabe kwenye kakoomio kabisa, awatoe tu viongozi wale wenye ambaye kwa na dili nao, hawa ndio wenye kudili na ba M23. Kumbuka wakati mzee Kabila, wakati alikuwa anampika Mobutu, avio ilikuwa ikishaondoka kule, wanaambiwa watu wote sambaeni, inaenda kupika tu sehemu zingine nyingine tu, nafika na inaangusha mabomu Mtanganyika, watu wanasikia hivyo, na alifikia walimondoa. Ni ile ile siasa, watu walikuwa kule wanajua ndege itaondoka saa fulani. Hiki kipindi kilipita hapa, nadhani ni wewe ndio kizungumzia sana. Hawaondoe nani wewe ni kujulikana kama kweli anataka hii vita iishe, aondoe wale wenye kuwa karibu yake wenyewe wanakula nao ni kutoa taarifa. Na ndio maana kama yeye rais achangi pakubwa kwa hii vita, ana confidence ya kuondoka na kurudi. Atuambie anatakiwa kupigwa kudeta, kupinduliwa. Mimi nakuwa naona sometimes ni uongo. Ana confidence rais, kama anajua nchi yake haikae vizuri, hawezi kutoka kama anavyotoka yeye. Unaona Kagame, kwa sababu ya ekaeka tunasema Rwanda kuna usalama, Rwanda kuna usalama. Unamwona Kagame anafyatuka ovyo ovyo, hawezi ukamuona. Nchi ile iko tetete kwa wenye Rwanda wenyewe alishawatoa ni wengi mno. Kwa hiyo anajua Kagame muda wote kinaweza kikaivya, anajua hicho kitu. Kwa hiyo hauwezi ukamuona kutoka toka. Alishajua hicho kitu. Na sio Tshisekedi kama fani hii, kulalamika kwake ni kumtengenezea Kagame mazingira hawa wazungu wapate kumpata vizuri na kumchukia. Na ni kweli kwa hili amefanikiwa. Kwa hii pointi amefanikiwa, wazungu wengi wanamchukia Kagame, lakini hawana maamuzi ya moja kwa moja kwa Kagame. Umenielewa? Wanamwachia yeye mwenyewe sasa Tshisekedi apige na watamkataza. Si kama leo Trump. Leo Rais Trump anasemaje? Anasema mimi nawaachia Putin wenyewe wapigane, mimi sitaingilia kati. Hao hawakufuata na kukataza ile silaha alikuwa anataka kuipeleka.
Trump naye ndo mwingine anaendaga mbele anarudi nyuma. Huyu Trump naye huyu ana matatizo sana.
Baada tu ya kusema hivi, wakati alisema peleke hiyo silaha, Putin akajibu akasema basi mimi nitapiga mumshono. Sasa Trump akajiuliza atapiga kumshono ni wapi kama sio huku kwangu? Anasema piganeni tu.
Tuishie kwanza hapo. Tuishie kwanza hapo.
Bwana, mambo anachekesha. Kwa hiyo rais wetu tunamuomba amalize hii vita, kama sio mchezo wa panya na paka.
Amalize hii vita kama hana
Amalize hii vita. Hivi viongozi wote wenye kumzunguka wote, askari waliotumika na Kabila wote waondoe wote, Kinshasa ibakie nyeupe.
wote watoke.
Basi ataona hii vita inaisha tu moja kwa moja. Waskari tunao na wazalendo wanapambana kweli, Mungu anawasaidia, lakini wenye kusimamisha ni hawa wenye alitumika na Kabila, na ni wengi, aleta na wapanda ni wengi, ni wengi sana.
Asante bwana. Asante sana nakushukuru. Mengine tutaendelea kuwasiliana.
Asante ndugu yangu.
Yes.
Haya.
Naam, kwa kutusikiliza mchambuzi wetu wa siasa, mambo mengi tumezungumza. So hii ni Baraka1 TV, tukutane majira ya saa 9 na saa 12. Chao chao.